Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Katika fikra za Sheikh Sha'rawi rahmatullahi alayhi kwamba mtazamo wake wa kimaisha, anasema Allah yarhamu, anasema atatawaru wala ansa dini, af'alu ma yus'iduni wala ansa furudhi, aishu hayati wala ansa rabbi, hadhihi hiya alhurriya binadhari. Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu anasema mtazamo wake wa kidunia, wa dunia na katika maisha hapa duniani ni kwamba atatawaru wala ansa dini, af'alu ma yus'iduni wala ansa furudhi, aishu hayati wala ansa rabbi, hadhihi hiya alhurriya binadhari. Na maneno haya ni kwamba anasema atatawaru wala ansa dini. Yani nini maana yake tatawar? Maana yake nakwenda na maisha yanavyokwenda, najiendeleza na mujibu wa ulimwengu unavyoendelea, ulimwengu wa kisasa naofuata na develop na kwenda na development, mambo yote yanayotokea sasa, mitindo ya kisasa, na mimi nafuata ili niwe naishi pamoja na watu, sikai nyuma. Kama mfano umeanza mambo ya kompyuta, tukasema mambo ya kisasa mimi siwezi. Jifunze kompyuta, lakini katika kujifunza kwako ili uwe pamoja na watu katika maisha, usiwe mtu wa nyuma. Wala ansa dini, sisahau dini yangu. Dini yangu kila kinachoniamrisha kutokana na ubaya wote unaokuja katika kompyuta nijiepushe nayo, na kwenda na maisha yanapokwenda, lakini kwa mujibu wa yaliyohalalishwa na kujiepusha yaliyoharamishwa. Afalu ma yusiduni, nafanya yale yenye kunifurahisha, wala ansa furudhi, wala sisahau mambo yangu ya lazima kuyafanya, mambo ya fardhi, mambo ya lazima, ikiwa katika ibada, ikiwa katika mambo ambayo ni wajibu, jukumu juu yangu. Kwa hivyo haya yote haya siyasahau, kwa sababu unapokaa ukataka kujifurahisha kwa mambo ya halali, usisahau au kujifurahisha baada kusha kutekeleza yaliyokuwajibikia. Naam, unatekeleza, unajifurahisha, kwa sababu kujifurahisha kusifike mipaka ya kuendekeza matamanio yanayotaka, kwa sababu matamanio yanataka saada, yanataka furaha tu na kujifurahisha tu, unataka kila aina ya starehe. Lakini je, starehe hii itanifanya mimi niwache baadhi ya mambo yaliyokuwa lazima kwangu, yaliyokuwa wajibu, yaliyokuwa fardhi? La. Ikiwa itakuharibia fardhi zako, basi haya hayana kheri na wewe, jiepushe nayo. Afalu ma yusiduni, lakini nafanya yale yanayonifurahisha, wala ansa furudhi, wala siwachi wajibu wangu uliokuwa nao. Aishu hayati, naishi maisha yangu, naishi maisha yangu ya kisasa. Naam, ya kisasa. Watu wanapanda magari, watu wanakwenda katika mambo ya kisasa. Sio nasema la, mimi nitapanda punda tu. Nenda na maisha yanavyokwenda, nenda na maisha yanavyokwenda. Kama unamiliki jambo la kuweza kuwa na nyumba nzuri, kuwa na maisha mazuri, na kila kitu ambacho chenye faida na wewe, ishi katika maisha yako ya starehe zako. Basi wala ansa rabbi, wala simsahau Mola wangu. Yani simsahau Mola wangu, kila alichoniamrisha nitekeleze. Simsahau Mola wangu katika fardhi zangu lazima nitekeleze. Simsahau Mola wangu katika mambo aliyonikataza nijiepushe nayo nisifanye. Hivi ndio maana wala ansa rabbi, simsahau Mola wangu, ukali wake, kuadhibisha kwake, na radhi zake, na uwezo wake. Haya yote lazima naishi maisha yangu, lakini katika mipaka ya kutoka nje ya halali. Kila kitu katika halali nami.
Ukiwa utatekeleza haya kwamba unakwenda na maisha yanavyokwenda, lakini huko katika mipaka ya dini hutoki katika kufanya maasi, katika kufanya yaliyoharamishwa. Hapa utajifurahisha nafsi yako na huku unatekeleza maamrisho yako. Bila shaka utapambana na mambo mengi ambayo yanataka lazima ujiepushe nayo, kwa sababu ukitaka maisha ya kileo na ukiwa unataka kufuata mambo ya kula riba na kufuata mambo ambayo yanaharamishwa, basi hapo tena utabidi tena utoke katika mipaka Mwenyezi Mungu. Umemsahau Mola wako, umeshughulika na dunia yako. La aishu hayati, nitaishi na dunia yangu, nitakuwa nayo, lakini wala ansa rabbi, simsahau Mola wangu katika kila aliloniamrisha na katika kila alichonikataza, simsahau Mola wangu. Hadhihi hiya alhurriya binadhari, anasema Sheikh Sharawi, hadhihi hiya alhurriya, huu ndo uhuru, freedom. Uhuru uliokuwa nao binadamu katika maisha yako, binadhari, kwa mtazamo wangu. Hii this is my theory, huu ndio mtazamo wangu kwa maisha ya mtu kuwa huru, kwamba yuko huru anafanya anachokitaka, lakini uhuru ule kwa mipaka aliyokupa Mwenyezi Mungu, usije ukavuka mipaka ukaingia kwenye haramu, kwa sababu mengi katika development, katika tatawur, katika kuendelea kwa maisha ya kisasa, mengi yake yanavuka mipaka ya dini, yanakwenda kwenye haramu. Kwa hivyo kuna mambo ya kujiendeleza bila kuingia katika haramu, kwa kujitahidi mtu kama awezavyo kujiepusha na haramu. Kuna mambo mengine ya kukanganya, je, ile haramu au halali? Ikiwa una hakika nayo, yawache yanayokukanganya, ukamate yale uliokuwa na hakika nayo, jiepushe nayo, ili uwe siku zote uko katika halali.